Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Mambo vipi mtazamaji wa The Judge Online Media? Leo tumeungana na vijana wa umoja wa CCM Chama cha Mapinduzi kata ya Saranga, ambapo kutakuwa na bonanza la michezo mbalimbali. Bonanza hili ni kuelekea kutangaza utalii wa ndani wa hapa nchini Tanzania. Nipo na kiongozi wa Chama cha Mapinduzi wa kata ya Saranga. Habari yako?
Nzuri tu, habari za leo ndugu mtangazaji.
Salama kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Mohamed Tumaini Mjema, ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Saranga.
Katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Saranga. Leo ilikuwa bonanza ya vijana wako. Unaizungumziaje bonanza siku ya leo?
Kwanza kabisa nipende kuwashukuru Umoja wa Vijana wa CCM kata ya Saranga kwa kazi kubwa wanaoifanya. Hii ni wiki ya Umoja wa Vijana wa CCM kwenye kata yetu ya Saranga. Kwanza walianza na zoezi la kupandisha bendera za Chama cha Mapinduzi maeneo yote kwenye kata yetu, lakini leo pia wamekuwa na bonanza la michezo, na michezo ni afya. Niwapongeze sana Umoja wa Vijana wa CCM kata ya Saranga kwa kuandaa bonanza hili. Bonanza hili kwanza linawakutanisha vijana wote kwenye kata yetu ya Saranga. Vijana wanafahamiana, vijana wanatoka Ukombozi, mtaa wa Ukombozi, wanatoka mtaa wa Matangini. Kata yangu ya Saranga ni mitaa 9 ya serikali. Kwa hiyo imekutanisha vijana wa mitaa karibu yote 9 kwenye kata yetu. Hii ni fursa moja vijana kwanza kufahamiana. Lakini la pili, ndugu mtangazaji, kama unavyojua, michezo ni afya na michezo ni ajira. Niwapongeze Umoja wa Vijana kwa kubuni bonanza hili ambalo limekutanisha vijana. Vijana wamefanya mazoezi, timu zimecheza mpira, wewe mwenyewe umeshuhudia, yalikuwepo michezo ya kuvuta kamba, michezo ya kukimbia na ndimu kwenye kijiko, washindi wamepatikana, lakini pia mpira umechezwa. Burudani nyingi zilikuwepo hapa leo, nafikiri ndugu mtangazaji umeshuhudia. Ni bonanza zuri, na bonanza hili lisiishie hapa, liendelee katika kuadhimisha miaka 59 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante sana. Bonanza hili ni kuelekea kutangaza vivutio vya utalii vya ndani hapa nchini Tanzania. Je, unawaambia nini kata zingine ambazo wana wa umoja wa vijana wa CCM kuhusiana na kutangaza utalii wa ndani?
Nirudie tena kuwapongeza Umoja wa Vijana wa CCM kata ya Saranga kwa kuwa kielelezo kwa Watanzania kwamba utalii sio mpaka waje wazungu kutoka nje. Sisi wenyewe Watanzania tuna fursa ya tunatakiwa kwenda kutalii kwenye mbuga zetu. Tunapoenda kutalii kwenye mbuga zetu tunaingizia serikali kipato. Tunapoingizia serikali kipato, mabarabara yatatengenezwa, madaraja yatajengwa, hospitali zitajengwa, zahanati zitapatikana na madawa pia yatapatikana. Kwa hiyo nizishauri na kata nyingine na Watanzania wote waige mfano wa Umoja wa Vijana wa CCM kata ya Saranga. Hii ya kwenda Mkomazi ni ya pili. Umoja wa Vijana kata ya Saranga mwaka huu mwezi wa 7, kama sio mwezi wa 7 ni mwezi wa 8, walikwenda Saadani. Lakini Januari pia wanakwenda Mkomazi, wilaya ya Same, mkoa wa Kilimanjaro, kwenda kufanya utalii. Na gharama ya kwenda ni kidogo sana, ni shilingi 90,000 kwa mtu mmoja, tofauti na makampuni mengine ambayo mtu mmoja anakwenda karibu shilingi 300,000 mpaka shilingi 400,000. Lakini kwa Chama cha Mapinduzi, Umoja wa Vijana wa CCM, mtu mmoja kwenda na kurudi, atapanda treni, atakwenda, atapata usafiri wa ndani mbugani, atalala na atarudi Dar es Salaam kwa shilingi 90,000. Hii ni fursa kubwa, na waomba vijana wangu wa kata ya Saranga wote, sio vijana tu, hata viongozi wa chama na wananchi wote, tuwaunge mkono Umoja wa Vijana, twende Mkomazi kwa ajili ya kwenda kuangalia vivutio vyetu vya utalii kwenye nchi yetu ya Tanzania.
Asante sana. Nimeona michezo mbalimbali wameweza kushiriki kwenye siku hii ya leo ya bonanza. Wewe ni michezo ipi na ipi ambayo umeweza kuishiriki?
Mimi nimeshiriki mchezo wa kukimbia na ndimu kwenye kijiko. Nimeshiriki kukimbia na ndimu kwenye kijiko, lakini bahati mbaya sikupata ushindi. Vijana wamenizidi, wamekimbia zaidi yangu mimi.
Na mchezo mwingine?
Mchezo mwingine pia ulikuwa ni kuvuta kamba. Na mimi nilishiriki kuvuta kamba na tuliwabwaga wenzetu. Sisi tulishinda.
Hongera sana.
Nakushukuru sana, asante sana.
Asante. Mtazamaji wa The Judge Online Media, huyu alikuwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Saranga. Kuona ni mtu mmoja mwenye bashasha kubwa sana.
Kwa sababu mimi ni Mtanzania na nipenda Chama cha Mapinduzi.
Asante sana. Tuambie wewe ni nani?
Mimi ni kwa majina naitwa Ali Adam Chihangu, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM kata ya Saranga.
Unaambia nini watazamaji wa The Judge Online Media?
Kwanza, Tanzania ni sehemu mzuri. Tanzania ni patamu. Tanzania tuko huru. Nchi zingine sasa hivi watu bado wamefungiana ndani, kwa sababu ya corona. Lakini Tanzania hatuna corona. Na ndio maana tunasema njoo Tanzania Tuko salama, twende tukatalii.
Asante sana. Leo ilikuwa ni siku yenu ya bonanza, ambapo bonanza hili kama hapo awali ambapo katibu amesema kwamba ni kuelekea kwenda kutangaza vivutio vya ndani. Je, unaambia nini au unawashauri nini kata zingine?
Kwanza mimi ni washauri wa Tanzania, sio kata tu, Watanzania wote kwamba tuwe na utamaduni wa kujitoa kwenda kutalii. Tusisubiri mpaka wazungu waje kwa ajili ya kuja kutalii. Lakini sisi Watanzania tuko zaidi ya milioni 50. Maana watu milioni 50, hata tukisema watu milioni 25 tunajitoa kwenda kutalii, tunaingiza kipato kikubwa sana kwenye nchi yetu. Kwa sababu gharama za kuingia mbugani shilingi 5,000 kwa mtu mmoja. Sasa fanya 5,000 kwa milioni 25, tumeingiza kiasi gani kwa mwaka kwenye nchi yetu? Sasa watu wasifikirie kwenda kutalii ni gharama kubwa. Kwa mfano, tulifanya safari ya kwenda Saadani na vijana. Gharama ilikuwa shilingi 60,000 kwa mtu mmoja. Walienda wakalala, kwenda na kurudi, chakula na kila kitu. Na sasa hivi tumeandaa trip nyingine ya kwenda mbuga ya Mkomazi. Tunakwenda tena, tumeamua sasa tutumie usafiri wa treni. Gharama kwenda na kurudi na kila kitu ni gharama ya shilingi 90,000. Unaweza ukaona wewe mwenyewe kwamba ni jinsi gani kutalii ndani ya Tanzania sio gharama kubwa. Kwa mimi na washauri wa Tanzania, watu wote kwa ujumla, waje kutalii, twende tukatalii kwenye mbuga zetu. Tunasema hivi, tupende cha kwetu.
Asante sana. Anasema tupende cha kwetu na kwetu tupende cha kwetu, Tanzania moja, na utalii ni sehemu yoyote ile ambapo wewe Mtanzania ukipata nafasi ya kwenda kutembelea mbuga za wanyama sehemu yoyote ile, vivutio vyote vya utalii, basi ni fursa yako ambayo unapaswa kuitumia. Ni kweli sasa hivi ugonjwa wa corona ambao unaendelea kutikisa dunia hii, kuna watu wamefungiwa, lakini sisi Tanzania tupo huru na tunafanya mambo yetu na shughuli zetu za kawaida kama hapo awali. Nakushukuru sana.
Asante. Lakini pia ni bila kusahau, hii ilikuwa ni wiki ya vijana wa kata ya Saranga, wa vijana wa CCM, na katika kuadhimisha siku hii, kesho siku ya Jumapili tarehe 13 mwezi wa 12, tuna zoezi moja ambalo ni kubwa sana, na nipende kuwakaribisha Watanzania hususan wakazi wa kata ya Saranga wilaya ya Ubungo mkoa wa Dar es Salaam. Tuna zoezi la kuchangia damu salama. Tutakuwa maeneo ya stopover pale ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliweka jiwe la kuzindulia ujenzi wa barabara 8. Nafikiri eneo lile watu wengi wanalitambua. Kwa twende tukusanyike pale tuchangie damu, kwa sababu Watanzania tunahitaji damu. Akina mama hospitalini, akina baba, vijana wetu wa bodaboda wanapata ajali, wanakufa kwa sababu kupoteza damu nyingi. Kwa tujitolee, tujitoe wengi sana, twende tukachangie damu salama, twende tukaokoe mama na mtoto, twende tukaokoe nguvu kazi vijana. Asante sana.
Asante na kushukuru na kutakia majukumu mema.
Asanteni sana.
Bado tunaendelea, ndio kwanza kumekucha hapa kwenye viwanja vya Umoja wa Vijana wa CCM kata ya Saranga, na hapa nimekutana na mwingine. Habari yako?
Habari ni njema.
Na kuona upo mtu mwaye una furaha sana siku hii ya leo. Nini nataka uniambie chanzo cha furaha yako ya leo?
Nimefurahi sana, ila kabla kusema furaha yangu ningependa nijitambulishe. Naitwa Hamadi Zongo, ni mwenyekiti wa vijana Chama cha Mapinduzi tawi la Nzasa kutoka kata ya Kimara. Ni kata ambayo imezaa kata ya Saranga. Hiyo ni furaha ya kwanza. Kwa hiyo kama mzazi kuona mtoto wako anafanya vizuri ni furaha sana.
Kwa hiyo wewe ni mama kwenye kata hii ya Saranga.
Naweza kusema ni mama kwa maana ya kuzaa kata jira. Naweza kusema ni mama au ni baba.
Umeona vijana wako au watoto wako ambao wameweza kushiriki bonanza hili siku hii ya leo. Unalizungumzaje bonanza hili kwanza kwa ujumla?
Kiukweli ni mfano wa kuigwa. Kata ya Saranga imekuwa ni kata ya mfano, imekuwa ni kata ambayo ni kama kielelezo kwa kata zingine. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu wanachokifanya wao ni kuunganisha, kwa sababu siasa ni mahusiano, siasa ni mtandao. Unaweza ukawa na simu ambayo ina chaji, una salio la kutosha, lakini kama upo sehemu ambayo ina mtandao hauwezi ukapata msaada wa aina yote. Kwa hiyo kata ya Saranga inachokifanya ni kuunganisha vijana, kitu ambacho siasa ya sasa ndicho ambacho inataka. Kwa hiyo niseme tu kwamba binafsi nimekuja hapa kwa niaba ya vijana wa Nzasa kutoka kata ya Kimara kwa ajili ya kujifunza. Kwa hiyo niseme tu kwamba kuna vingi nilivyojifunza ambavyo naondoka navyo na vipeleka nyumbani. Na kwa taarifa tu kwamba leo tulikuwa na mechi na hao ndugu zetu wa Saranga, Lakini kwa sababu ya sababu ambazo zipo nje ya uwezo wetu tumeshindwa kuja, niwaombe radhi sana. Lakini niseme tu kwamba kata ya Saranga wanahitaji kongole nyingi sana.
Wewe ni mzazi wa kata hii ya Saranga, nina haki ya kusema hivyo. Na kata hii ya Saranga imepiga hatua kubwa sana mpaka imeamua kutangaza utalii wa ndani. Je, wewe kwenye kata yako unafanya hivyo au utalichukua hili kama mojawapo la kwenda kushughulikia katika kata yako?
Sitaki kuzungumzia kata kwa sababu yupo msemaji wa kata. Nataka nizungumzie tawi ambalo mimi natokea, tawi la Nzasa. Niseme tu kwamba katika mawazo yetu hiki kitu hatujawahi kufikiria. Tumekuwa tukifanya vitu ambavyo vinazunguka tawi tu, lakini hawa waheshimiwa wametufungua, kwa sababu sisi hawa tulikuwa tunajua ili ufanye utalii inabidi uwe na hela nyingi sana. Au tuliamini kwamba utalii kule sasa, tuliamini kwamba utalii ni kwa ajili ya wazungu, lakini hawa waheshimiwa wametufumbua macho. Kwa hiyo niseme tu kwamba tulikosa kuungana nao safari iliyopita, lakini safari hii hatuachi. Tunaenda kujifunza kwa vitendo na wakati mwingine tutaenda wenyewe. Hiko ndicho ambacho naweza kusema.
Asante sana kwa muda wako na kushukuru na kutakia mchana mwema.
Asante sana, asante sana CCM oye.
Ambaye huyu aliweza kushiriki michezo mbalimbali, lakini mchezo ambao ulinivutia sana ambao alikuwa anashiriki ni kuruka kamba. Kama kale tumezoea kuruka kamba, wanaruka tu watu wale ambao wenye mili midogo midogo, lakini hapa baba ameweza kuonyesha sio wenye mili midogo bwana, ndio ambao wanaweza kuruka kamba. Hata sisi wenye mili mikubwa tunaweza tukaruka kamba. Mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Fresh. Unaitwa nani?
Naitwa Mcheka, mimi ni katibu umoja wa vijana wa CCM kata ya Saranga, ambao ndio waandaaji na waratibu wa zoezi hili la Bonanza na jogging tangia asubuhi mpaka saa hizi.
Ni mwandaaji na mratibu wa tamasha hili la Bonanza kutoka kata ya Saranga. Unaweza kutuambia labda kwa ujumla mlivyokuwa mnaandaa Bonanza hii, eh? Maana najua kuna vitu labda kaza kazani na wewe umeniambia ni katibu, si ndio?
Yes.
Kuna vichangamoto vya hapa na pale, ni kama zipi?
Of course changamoto zikosekana kwenye mafanikio. Kwanza cha kwanza tunashukuru Mungu tumefanikiwa. Tumefika uwanjani tangu asubuhi. Ni zoezi la uratibu takriban wiki nzima. Changamoto ilijitokeza kwamba baadhi ya vijana wameshindwa kushiriki kwa sababu tu mbalimbali ambazo zimewakuta kwenye matawi yao, lakini tuliofika tumefika, na changamoto zingine ambazo za ndani kabisa, hata maandalizi ya uwanja hayakuwa vile ambavyo tumekusudia. Lakini baadhi ya michezo pia tumeshindwa kuifanya kwa sababu tulikuwa na michezo kama 8 leo. Tulikuwa na mchezo wa kukimbiza kuku, tulikuwa na mchezo wa kukimbia ndani ya gunia, lakini tulikuwa na mchezo ambao umeiona kuvuta kamba, kukimbia na ndimu kwenye kijiko, mpira wa miguu kwa wanawake na wanaume, rede kama ulivyoona. Nashukuru sana, lakini mambo mengine yameenda vizuri.
Asante sana. Umeweza kuzungumzia changamoto, lakini siku zote kwenye changamoto basi kuna mafanikio kwa nyuma kidogo, au katika hii Bonanza kuna mafanikio ambayo umeweza kuyaona, ni kama yapi?
Mafanikio ya kwanza ni kuwakusanya vijana. Hapo unavyoona, kwa sababu waandaaji wa bonanza hili ni umoja wa vijana wa CCM. Lakini tulioshiriki sio wote ni wanachama wa umoja wa vijana. Kuna baadhi wamevutiwa na wamekuja na naamini hela za Chama cha Mapinduzi katika eneo ambalo lipo mkabala na Morogoro Road, ambayo leo ni siku ya pili ya kufanya ligi bonanza pamoja na jogging, na kesho tutakwenda kuhitimisha wiki ya vijana kwa kwenda kujitolea damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya mama na mtoto, lakini kwenda kuokoa maisha ya vijana wenzetu wanaofanya shughuli tofauti tofauti na wanapata ajali, lakini pia hawana zile damu. Kwa kesho tunaenda kutoa damu, pia tunawakaribisha vijana wote na nyinyi pia.
Nimekutana na captain wa mpira wa miguu. Sitaki kuwa mwongeaji sana mkasema naongea sana na sana sana sana. Nampa fursa mwenyewe aweze kuzungumza kinzaki zaidi kuhusiana na mechi ambayo ilikuwa imeendelea siku hii ya leo. Mambo vipi?
Mambo poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Salum Saidi almaarufu Madale, ni kapteni wa timu ya Kibanda FC.
Unaweza ukaelezea hata kwa ufupi kuhusiana na mchezo wa leo ambao ulikuwa umeendelea hapa?
Mchezo wa leo ulikuwa mzuri, tuna furaha, tumekusanyika watu wote na tunashukuru chama cha CCM imetufanya tukusanyike kwa pamoja kama hivi kwenye bonanza kubwa kama hili. Mwisho wa siku tumecheza vizuri, tumepossess, timu imepata ushindi, tumeshinda 5. Kama kapteni naipongeza timu yangu, nampongeza pia na kocha wangu kwa kutufundisha vizuri, mpira mzuri tunacheza na magoli tunashinda.
Asante sana na hongera sana kwa ushindi wako siku ya leo.
Nashukuru sana, ushindi sisi tumezoea. Nachosisitiza kitu kimoja, michezo ni afya, michezo ni ajira. Kwa sisi wana michezo tupambane, Tupate afya na tupate ajira. Kwa hiyo nachotaka kusema mimi, The Judge Media tunashukuru mmekuja, mmetupa support. Vile vile tunahitaji support kubwa kutoka kwenu media na vile vile kutoka kwa serikali, kwa sababu sisi wachezaji wa chini tunaocheza chini kama hivi tuna changamoto nyingi. Sawa, tuna uwanja mzuri wa Gasabile mkubwa, lakini tuna ukosefu wa vifaa na vitu vingine vidogo vidogo. Kwa hiyo tungepata mdhamini ingekuwa jambo zuri, tuendeleze vipaji vyetu, maana sanaa inatutoa. Tunamuona Samatta nchi za nchi anafanya vizuri, anapata hela na kupitia yeye anatangaza taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo mpira ni ajira. Tunaomba sapoti, tupambane kwenye mpira, natumaini tutashinda na tutaweza. Pamoja sana The Judge Media.
Asante sana. Michezo ni afya, michezo ni ajira vile vile. Nakushukuru sana kwa muda wako.
Nashukuru sana.
Kama unavyojua michezo ni afya na michezo ni ajira vile vile. Michezo hii imeweza kushirikisha pande mbili, wakaka pamoja na wadada. Na hapa unakutana na mdada. Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima za kwako?
Salama kabisa.
Niambie.
Safi. Unaitwa nani?
Zulfa Haji Semboja.
Zulfa Haji Semboja. Wewe ni nani?
Mimi ni mmoja wa vijana ambao tumeshiriki michezo hapa leo, lakini pia ni kiongozi katika matawi, kwa sababu hapa Saranga kuna matawi tofauti. Mimi natokea Kimara B. Yes, hivyo mimi ni katibu hamasa wa Kimara B. Yeah.
Katibu hamasa wa Kimara B. Na unavyoona kata ya Saranga, bonanza hii ya leo ameifanya hili kuelekea kutangaza vivutio vya utalii vya ndani. Unalizungumziaje?
Well, sisi kama kata ya Saranga tumejipanga vyema na tumejipanga vizuri kwa sababu hili swala hatujaanzia leo wala hatujaanzia jana. Kama hii ni safari yetu ya pili ambayo tunaenda kuifanikisha, and alhamdulillah na insha Allah tunatarajia kulifanikisha kama ilivyokuwa mara ya kwanza tulivyoenda Saadani. Hivi safari hii inaelekea Mkomazi. Na safari hii sasa ofa ambayo tumeweza kuifanya safari hii, una uwezo hata wa kucontribute kidogo kidogo, yani wewe una uwezo wa kuwekeza hata 10,000 10,000 mpaka kuelekea safari yetu ili uweze tu kufanikisha. Yes, hiyo ni swala la kwanza. Swala la pili ni kwamba tunatangaza vivutio vyetu kwa sababu Watanzania tumezoea kwamba watu ambao wanatalii ni watu wa nje ya nchi, lakini sisi tuna uwezo na tunataka tuonyeshe kwamba hata Watanzania tuna uwezo wa kutangaza vivutio vyetu vya Tanzania, na kwa sababu viko vingi sana. Kama hii mbuga ya Mkomazi tunaelekea, watu wengi hawaifahamu, hivyo tunataka watu wengi pia wapate kuifahamu. Watu wamezoea labda Manyara, Mikumi, nini, hizo ndo mbuga ambazo zinafahamika kwa haraka zaidi. Sasa hizi Mkomazi kama Saadani, ndio maana tumeweza kuanza na hizi ambazo hazifahamiki na tutaenda almost zote Tanzania. Yes.
Kwanza kabisa nakupongeza au nawapongeza wote kwa ujumla kwa kuweza kutangaza vivutio vya ndani ya hapa nchini Tanzania. Vile vile nimekuona kwenye michezo bwana. Nimekuona. Ni mchezo upi? Michezo yote umefanya, lakini nahisi kuna mchezo mmoja ambao umeufanya ukasema huu mchezo mimi ndio naupenda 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 kushinda mchezo wote. Ni mchezo upi?
Kukimbia na ndimu kwenye kijiko.
Kwenye kijiko, lakini hujashinda.
Sawa, umenifanyia hujuma ila mimi nitakiwa nishinde. Yeah, lakini pia ningependa kuwakumbusha kwamba t-shirt za kuelekea Mkomazi zinapatikana kwa shilingi 15,000 tu. Hivyo wana uwezo wa kuniona mimi na pia niko na mwenzangu ambaye anaitwa Salum Jalale. Tuko katika hiyo sekta ya t-shirt. Yeah. Na pia wapo watu wengine kwenye kamati ya fedha kama nilivyokuambia, wanaweza kucontribute kidogo kidogo, hivyo wasijihisi labda unyonge kwamba mimi mpaka nipate 90,000 siku nitoe papo. Unajua sometimes pesa kama hiyo unaweza ukaisikilizia uchungu, lakini unaweza kutoa kidogo kidogo ili kuweza kufanikisha safari yetu. Yes.
Asante. The Judge Media imepewa shavu na NewVisionVTCDrivingSchool. Najua dada wengi wanapenda kuendesha gari. Mimi mwenyewe napenda.
Sana sana sana.
Unajua kuendesha gari?
Of course najua.
Unajua kuendesha gari?
Na najua ndugu yangu, yapo nyumbani kidogo ya baba.
Una cheti?
Sio cheti, mimi na driving license.
Uje bwana, njoo utembelee pale NewVisionVTCDrivingSchool bwana. Utakutana na wakufunzi mahiri kabisa ambao watakufundisha kisasa kabisa na mashine. Kuna mashine pale bwana ambazo utaanzia kwenye mashine alafu baada ya muda utahamia sasa barabarani. Karibu sana NewVisionDrivingSchool.
Inshallah tutakuja kuwatembelea.
Asante na kushukuru kwa muda wako.
Asante sana. Asante.
Asante bwana, na wadada ukitupa nafasi unafanya vizuri zaidi hata ya wengine. Hapa kutana na dada mwingine ambaye ameweza kushiriki michezo mbalimbali. Tumemwona vile vile akiweza kushiriki katika mchezo wa kukimbia na ndimu kwenye kijiko pamoja na kuvuta kamba. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Joyce David.
Mbona unaongea kinyonge do?
Hapana, siongei kinyonge. Na energy ya kutosha.
Una energy ya kutosha, una power.
Na power. Si umeniona? Umeshuhudia wenyewe.
Nimeshuhudia.
Kwa kweli.
Unalizungumzaje kwa ufupi bonanza hili la leo?
Bonanza lilikuwa ni zuri na hasa kwa vijana. Bonanza linajenga afya, linatukutanisha, pia linajenga fursa mbalimbali. Kama hivi tumeweza kuonana na vijana tofauti, tumepeana experience tofauti tofauti. Kwa hiyo bonanza ni kitu kibora sana, hasa kwenye miili yetu, afya kwa ujumla.
Wanasema michezo ni afya, michezo ni ajira. Na wewe umesema afya sana sana kwenye miili yetu, afya kiujumla. Kwa hiyo tunaimarisha afya. Tunaona kwamba bonanza hili ni kuelekea kutangaza vivutio vya utalii vya ndani vya Tanzania, si ndio?
Ndio.
Ehe. Unawaambia nini Watanzania kwa ujumla kuhusiana na hilo katika kutangaza utalii wa ndani?
Kwa kweli nawaambia Watanzania wote lazima tujivunie kuwa na nchi kama hii, nchi yenye vivutio vingi mbalimbali na hasa vya kipekee, na hasa kama Serengeti ilivyofanya vizuri sana mwaka huu, tukizingatia kulikuwa kuna corona na kila kitu, lakini bado tumekuwa mbuga namba 1, ipo vizuri na tuna mbuga zinazofaa wageni kutembelea, lakini hasa wageni hawawezi kuanza bila sisi kuanza kutembelea kwanza. Na ndio maana kata ya Saranga tukaja na wazo hili ili kuongezea kipato taifa letu, pia kutembelea mbuga zetu na kujivunia pia.
Asante sana. Unaushawahi kusikia New Vision VTC Driving School?
Kwa kweli nishaikusikia.
Ushawahi kusikia? New Vision VTC Driving School anatoa mafunzo ya udereva, ambapo hapo utakutana na wakufunzi mahiri kabisa, watakufundisha kuendesha gari kwa mashine za kisasa kwanza, alafu baada ya hapo unaweza kuingia kwenye barabara. Ehe, unapenda kuendesha gari?
Napenda.
Basi karibu New Vision VTC Driving School.
Hakika nitakuja, nashukuru sana.
Karibu bwana, ukija hapo utakuwa dereva bora na sio tu kuwa bora dereva.
Asante sana, nashukuru.
Asante. Mtazamaji wa The Judge Online Media, kama hapo awali ambapo nimesema tulikuwepo na umoja wa vijana wa CCM kata ya Saranga, ambapo leo walikuwa na bonanza ambao ilikuwa inaelekea katika kutangaza utalii wa ndani wa hapa nchini, ambao waliweza kushiriki michezo mbalimbali. Walishiriki mpira wa miguu, walishiriki vile vile mchezo wa kuvuta kamba, bila kusahau kukimbia na ndimu kwenye kijiko na michezo kadhaa kadhaa. Asante sana kwa kuwa nasi. Vile vile kukumbusha ni kwamba ukitaka kuwa dereva bora tembelea New Vision VTC Driving School, ambapo hapo utakutana na wakufunzi mahiri kabisa, watakufanya wewe kuwa dereva bora na sio kuwa tu bora dereva. Mimi naitwa Official Lizima Lizua Mama, lakini nyuma ya kamera yupo Mr. T Teofin Mbunda, na kushukuru, asante sana, na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya The Judge Online Media.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.